Ndugu zangu Waislamu, nakatisha khutba hii kwa kuwakumbusheni jambo fulani. Ndugu zangu Waislamu, hakuna asiyejua katika Waislamu kwamba urongo ni haramu na urongo ni madhambi makubwa. Hakuna Muislamu asiyejua hivyo. Tunakumbushana tu kwamba urongo ni haramu, umeharamishwa bilkitabi wa sunna na ni katika madhambi makubwa. Urongo ni katika sifa za wanafiki kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalath, idha haddatha kadhab wa idha wa'ada akhlaf wa idha tumina khana. Alama za mnafiki ni tatu: akizungumza husema urongo, akitoa ahadi hakamilishi ahadi yake, na akiaminiwa anafanya khiana. Wazi wazi kwamba urongo ni katika sifa za wanafiki. Waislamu hawatakiwi wawe na sifa za wanafiki hata moja. Kila Muislamu anatakiwa awe mkweli kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kila Muislamu anatakiwa awe mkweli, asiwe mrongo. Urongo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha laana kwa warongo. La'natullahi 'ala al-kadhibin, laana ya Allah iwashukie warongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akithibitisha uharamu wa urongo na kwamba ni katika sababu za mtu kuingia motoni. Qala sallallahu alaihi wasallam, wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Urongo unapelekea kwenye maasiya na maasiya inapelekea moto, na mtu ataendelea kusema urongo mpaka ataandikwa kwa Allah kwamba huu ni kadhab, mrongo sana. Jambo la urongo. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rafa'a Allah darajatahu fi ilmihi yaqul, wa min al-mu'sif annana sami'na kathiran min an-nas yaqsimuna al-kadhiba ila qismayn, kadhibun aswad wa kadhibun abyad. Sheikh Ibn Uthaymeen yaqul rahimahullah, asema ni katika jambo la kusikitisha kwamba kuna watu wanaogawanya urongo kwenye sehemu mbili. Kuna urongo mweusi na urongo mweupe, wakidai kwamba urongo mweusi ni ule ambaye unapelekea kwenye madhara, kama kuchukua mali ya mtu kwa batili ni urongo ambao unapelekea kuchukua mali kwa dhulma. Urongo huu ndio aswad. Lakini urongo ambao hausababishi madhara, huu ni urongo mweupe. Sheikh rahimahullah yaqul falkadhibu kulluhu aswad wa kulluhu muharram, urongo wote ni mweusi na urongo wote umeharamishwa na Uislamu. Urongo wote ni mweusi. Yaqul hadha at-taqsimu batil, mgawanyo huu waliougawanya ni batil. Falkadhibu kulluhu aswad, urongo wote ni mweusi, hakuna urongo mweupe. Ndugu zangu Waislamu, nikisema hivi tunatahadharishana na ile wanaoiita makafiri April Fool's Day. Baada ya siku mbili tatu kutakuja siku ya urongo. Makafiri wanadanganyana na kusema urongo, wanahalalisha urongo. Waislamu hawahalalishi jambo waliloliharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu ni katika madhambi makubwa kuhalalisha jambo aliloliharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuharamisha jambo alilolihalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika madhambi makubwa. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya Waislamu wanafanya hivyo na kuwakalid na kuwaiga makafiri katika jambo hilo la April Fool's Day, na wao Waislamu wanasema urongo. Hili jambo ni la haramu. Wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala watu hao wa kusema urongo siku hiyo ni jambo la haramu, limeharamishwa. Urongo haufai hata kama ni kwa kudanganya, hata kama urongo huo ni wa Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yaqul la yasluhu al-kadhibu fil jiddi wala fil hadl, urongo haufai, iwe ni kwa kweli au kwa mzaha na kwa dhihaka. Urongo ni haramu vile vile. Waislamu wanatakiwa wajiepushe na jambo la urongo. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na urongo huo ulioharamishwa, lakini pia ni kujifananisha na makafiri. Kama mtu ataiweka siku hiyo, pia Waislamu wanaweza kusema urongo, wakasema urongo, ajue amejifananisha na makafiri. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye atakuwa ni katika wao. Hadithi hii kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah inafahamisha kwamba ni haramu kujifananisha na makafiri, ni haramu kwa jambo lolote, hata kwa hilo ni haramu kujifananisha na makafiri. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la kuigaiga makafiri limeenea kwa baadhi ya Waislamu wengi, si kwa hili ya urongo tu, kwa mambo mengi. Baadhi ya Waislamu wanajifananisha na makafiri bila kujali. Kwa upande wa wanawake, kina mama wanajifananisha na makafiri katika kitchen party. Kabla ya harusi kuna kitchen party, wanatoa magharama mamilioni kwa sababu hiyo ya sherehe hizo. Kabla ya harusi wana kitchen party. Ni haramu kujifananisha na makafiri kwa jambo hilo. Pia kina mama, baada ya mzazi kuzaa, mwenzao anapozaa mtoto wa kivulana wanampelekea zawadi za nguo za rangi ya green. Akizaa mtoto wa kisichana wanampelekea zawadi za nguo za rangi ya pinki. Jambo la kikafiri. Wamche Allah wanawake hao wanaowaiga makafiri kwa jambo hilo. Ni haramu kuwaiga makafiri. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni ilmu, Uislamu ni utukufu umekamilika. Uislamu umekamilika katika kila jambo. Hatuna haja na tabia wala na utamaduni wa kikafiri, hatuna haja hiyo. Kwa hiyo tuacheni jambo hilo la kujifananisha na kuwaiga makafiri, ni haramu kwa Muislamu. Vijana wengi wengi vijana wa Kiislamu wana jambo hilo la kuiga makafiri. Kafiri akinyoa hivi na yeye ananyoa vile. Mcheza boli akinyoa hivi na yeye anakwenda kwa kinyozi ananyoa vile vile kama mcheza boli. Nini? Mnatafuta nini? Kiigo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Uislamu ni ilmu, walillahi al-izza walirasuli walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni na kuwaiga makafiri, tujiepusheni. Jambo la birthday bado Waislamu wanalo. Baadhi ya Waislamu mpaka Mtume pia wanamfanyia birthday kila mwaka. Kwa nini? Uislamu una birthday? Wacheni, wacheni jamaa mubtadia, wacheni jambo hilo. Hiyo ndio birthday hiyo, ndio walioiweka makafiri hiyo. Wacheni nayo. Uislamu hauna jambo hilo la birthday.